Nataka niwe mkweli na muwazi kwenye hili. Kwa unakoelekea utayafanya haya mambo kuwa makubwa. Yaani mimi nakwambia utafanya haya mambo yawe kuwa makubwa. Mimi nishapagawa, mimi kichwa kimevurugika. Sababu ni wewe na unajua na nimeshajieleza wazi. Kwa nini inakuwa kama ni mateso sasa?
Babaji, hivi kwa nini hauniheshimu? Wewe hujui kama mimi ni mke wa rafiki yako lakini?
Achana na hizo mambo za mke wa rafiki yangu. Si anakuonea tu, yaani hastahili kuwa na wewe kwanza.
Sasa sikiliza nikwambie kitu usichokijua. Nampenda mume wangu kuliko mwanaume yoyote hapa duniani.
Sitaki. Wewe. Yaani unayafanya mambo kwa makubwa. Narudia, shika kauli yangu hii. Shika kauli yangu. Unataka nifanye nini? Au nipige makelele? Nipige makelele?
Usifanye hivyo bwana, mbona uko hivyo lakini?
Kwa nini haukupokea simu yangu pale? Nakupigia simu, mimi nakusikia kila kitu kinachoendelea nakisikia. Simu nakataa kupokea.
Sasa jamani, ningepokeaje simu yako mbele ya mume wangu? Ha? Hivi ningewezaje?
Yaani huwezi kwa nini yani? Kwa hiyo mimi nakuwa mgeni wa nani hapa? Eh? Mimi nakuwa nani mbele yako? Sitaki hizo habari. Mimi nataka nioe, nataka nioe.
Hivi wewe umetumwa kuniharibia ndoa yangu au ni vipi?
Usizungumzie kuhusu ndoa wana. Si nimeshakwambia anakutapeli. Yule analo penzi lakini penzi kwa mtu mwingine sio kwako. Mimi nakusanua sasa kama wewe hujui. Mimi nakusanua.
Hivi unajua maneno yako yananiumiza kiasi gani? Unajua ninavyojisikia mimi?
Nahisi hujaumia. Cheka, hujaumia. Au nipige kelele? Nipige kelele? Kila mtu ajue sasa.
Hapana, usifanye hivyo.
Wanakijiji wote watajua kuhusu hili. Nipige kelele?
Hapana, usinifanye.
Cheka!
Siri yako. Siri yako. Siri yako. Siri yako. Siri yako. Kila mtu yeye. Siri yako.